Sehemu ya kwanza ambayo mtoto anapata malezi ni kwa familia, kwa maana ya baba na mama. Kwa hiyo baba na mama ndio sehemu ya kwanza ya mtoto ya kujifunza kila anachotaka kufahamu. Msingi wake unatoka kwenye familia kwanza. Ikiwa ni malezi ya ajabu, watu wanaojua wanasema inawezekana labda familia yake ndio iko hivi. Kwa wakati mwingine picha ya mtoto inaweza kutukana mpaka familia. Tabia ya mtoto inarudi kwenye familia. Mtoto ndio maana unaona akiwa mwizi wanasemaje? Ah, ule ukoo wenyewe wote wezi wale. Yule baba yake ukumbuki? Si alikamatwa aliwekwa jela yule. Wizi. Kwa hiyo tafsiri yake wanaona kama mtoto amerithi. Kwa hiyo nyinyi wazazi ndio watu wa kwanza wa kuanza kutengeneza maisha, tabia, mwenendo wa watoto wetu. Hauwezi kuja muujiza mtu mwingine. Sehemu ya kwanza ni wewe jamani. Kwa ndugu zangu, changamoto hii kubwa tunayokumbana nayo sisi ya malezi, asili yake na sisi tunakuwa ni sehemu ya kuharibu malezi, na hii hatuwezi kukwepa. Kwa hiyo tunapokumbushana kama wazazi, tuna wajibu mkubwa kabisa. Pamoja tunaona kuna vitu vinaathiri kwenye malezi yetu, lakini viko vitu vinafanyika au vinatokana na sisi wenyewe kwenye jamii zetu. Leo hii kuna tabia, sio kama mmepata bahati, na tabia watoto wadogo wa kiume wanatembea na mafuta ya Lay's kwenye mikoba yao ya shule. Vitoto vya kiume, mafuta ya Lay's yale madogo hivi. Na kama hamjawahi kupata hata siku moja kumwangalia mwanao, basi huyu mtoto anakuwa hivi, anaficha, anakwenda kimya kimya, anaficha, anakwenda kimya kimya. Baadaye tunakuwa na idadi kubwa ya mashoga. Mtoto kishaumia. Lakini si utamaduni wetu. Lakini kwa sababu mnaanza tangu mwanzo chini, mnaacha watoto hawa hawapati muda wa kuangaliwa kwenye masomo yao, kuangaliwa kwenye mabegi yao. Watoto hawa je, wanasoma? Mnakagua watoto wenu? Kama hampati muda huo kukagua watoto wenu, tegemeeni haya mambo mengi sana kwenye malezi yatatuumiza. Leo hii kumlea mtoto wa kiume ni kazi sana kuliko kumlea mtoto wa kike. Tofauti na zamani, kumlea mtoto wa kike ilikuwa ni shughuli. Leo hii ni kazi ngumu kumlea mtoto wa kiume kunusurika kutokuwa shoga. Watu wanalawiti watoto wadogo. Kwa hiyo tunakumbushana ili tuweze, huu ni wajibu wetu kama wazazi. Lazima tukumbushane haya. Yako mambo yanatuhusu wenyewe kubadilika. Yako mambo yanatuhusu wenyewe tuseme kwenye jamii zetu. Dhamana ya kuwa mzazi inakupa nafasi ya kusema. Sawa jamani? Jambo lingine ni kutokuwa na tabia nzuri kwa baadhi ya watu wengine, watu wazima kabisa. Kama mnavyojua, tabia ya huwa inaigwa kwa haraka. Ikiwa watu wazima hatuna tabia nzuri kwenye jamii, hatuna maadili mazuri, naye ni changamoto kubwa sana kwenye malezi, inaathiri vijana na watoto. Kwa wakati mwingine tunahitajika sisi wenyewe kwanza kubadilika kama watu wazima. Watoto wako kwenye himaya zetu. Sisi ni sehemu ya malezi ya kuwa ya ambao wazazi tunalea, lakini watoto wanajifunza kwa haraka sana. Sisi wenyewe. Kwa hiyo tuanze kubadilika na sisi wenyewe kwanza kwenye baadhi ya maisha yetu. Ukiona inakuuma, kwa mfano mtoto mdogo Labda mwanao unaona ni mwizi, kama haijakuuma kuona kwa nini mtoto huyu ni mwizi, mtoto unayemlea mimi mwenyewe, mtoto mdogo. Kama wewe haijakuuma kama mlezi mtoto wako, nani mwingine unadhani anaweza kumuuma? Matokeo yake mtoto mdogo atachukuliwa, atapata maumivu makali sana, ataumizwa. Haya, kuna maneno tunasema mtoto mleavyo, ndio mnaanza kuiona maana yake sasa. Hii kauli ni salamu ya wazazi, ni mtoto mleavyo. Kwa hiyo tukimwona kwenye jamii ndivyo anavyolelewa, ndio tafsiri yake. Yaani ukimleta mtoto kwenye jamii sasa tunavyoishi naye, tabia, mienendo yake, kwa haraka sisi tunajifunza ndivyo alivyo. Sawa jamani? Haya maneno ya wahenga walikuwa hawasemi tu, wanasema kwa maana, ili kurudisha sasa wazazi jukumu lao la msingi la malezi. Wazazi sasa hivi tumekuwa na changamoto ya kuacha jukumu letu la msingi la malezi. Sasa hivi malezi tumewaachia watu wengine. Siku hizi kuna staili imezuka siku hizi, mtu hata kama na hali yake ya kiuchumi si nzuri sana, lakini na yeye siku hizi anataka kujitahidi, at least mtoto anampeleka kwenye baby care center. Yaani hataki heka heka za watoto, analelewa huko na watu wengine huko. Yaani hizi heka heka, kwa mtoto analelewa na watu wengine. Kwa mtoto tangu mdogo maisha yake yote ambayo yanatarajia kwa 100% mzazi unamuandaa mwanao, anaandaliwa na watu wengine. Kwa hiyo mtoto anaandaliwa na tabia za watu wengine, lakini ni mwanao. Kwa hiyo ni changamoto tunakumbana nayo siku hizi, kwamba tunatoka kwenye wajibu wetu tunawapa watu wengine wafanye. Tunakumbushana ndugu zangu, tufanyeni wajibu wetu wa malezi ya watoto wetu. Jambo hili natumia muda kidogo kulisema. Mwaka 82 Mwalimu Nyerere aliwahi kusema wakati amealikwa kwenye baraza kuu la Umoja wa Wazazi. Anasema, leo nimepata faraja kubwa sana. Siku zote nilikuwa natamani kuzungumza na Baraza Kuu la Umoja wa Wazazi, lakini juu ya jambo moja nataka kusema. Jumuiya hii wakati inaanzishwa, ukiacha elimu, jambo la pili ni malezi. Anasema hivi sasa tumeanza kuacha kudharau malezi ya watoto wetu. Hii ni hatari sana kwa taifa letu. Kwa hiyo wazazi tunakumbushana.
Naitwa Watende Amri, ni katibu wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma. Leo hii tulikuwa na mafunzo maalum kwa ajili ya viongozi wetu na wanachama wa Jumuiya ya Wazazi wa kata ya Kilimani, wilaya ya Dodoma mjini, lakini pia na kata zingine za jirani. Mojawapo ya vitu ambavyo tumezungumza katika semina hiyo ni pamoja na swala zima la ukatili wa kijinsia na unyanyasaji pia wa kijinsia. Na katika hilo sisi kama Jumuiya ya Wazazi tumeona tu ni sehemu ya kukemea kwa sababu ni sehemu ya majukumu yetu. Na katika hilo mojawapo vingine ambavyo tumezungumza ni pamoja na zipo tamaduni au mila au kawaida kwenye jamii yetu ya Kiafrika hususani Tanzania, kama wanawake tunawafanyia mabinti zetu pindi tunapoandaa kwenda kwenye jukumu zima la ndoa. Kwa hiyo katika hayo maelezo, katika hiyo kawaida, katika hizo tamaduni, vipo vitu ambavyo kwa njia moja au nyingine vinachangia kwenda kwenye unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu tunawafunza mabinti swala zima la uvumilivu, lakini hatuwawekei kwamba uvumilivu huu una mipaka au una ukomo, kwamba ukomo wake ni huu. Mshiriki namba moja ni mwananchi mwenyewe, kwamba sisi ni viongozi tumepata hii semina. Kwa hiyo hili jambo tupate ushirikiano na tuweze kulivumbua. Mtu wa kwanza ni mwananchi mwenyewe. Sisi viongozi tukitoka tukizungumza na wananchi kuhusiana na hayo masuala, kwa sababu kwa mfano unyanyasaji wa kijinsia upo, tunapata hizo kesi, lakini unakuta kwamba matendo yalivyo tofauti na zile ambazo zinaripotiwa. Kwa lazima kwanza tuwawekee watu ujasiri kwamba unapofanyiwa kitendo tofauti Unaponyanyasika kijinsia lazima uwe na uwezo wa kulizungumza, sio jambo la uvumilivu tena, kwa sababu anapoendelea kulivumilia ndio inakuja kesi ya mtu kujiua, ndio inapokuja kesi ya mtu kujidhuru kwa hali nyingine yoyote. Kwa hiyo mshiriki wa kwanza kwenye hili, kwenye mafanikio ni mwananchi.
Naitwa Veronica Shedrack Mvuyekule, ni mkazi wa mtaa wa Chinyoya katika kata hii ya Kilimani, lakini kichama mimi ni katibu elimu na mazingira katika kata yetu upande wa jumuiya ya wazazi. Kongamano hili tulilolifanya leo, lengo kubwa kabisa ilikuwa ni kuelimisha viongozi ambao wamechaguliwa kwenye jumuiya yetu ili waweze kufanya majukumu yao kiusahihi. Lakini katika jumuiya hii tumealika na viongozi mbalimbali wa serikali na wa chama pia, ili kuondoa mgongano, kuondoa kutokujua wajibu wa kila mtu katika jamii. Kwa mfano, mtu anaweza akawa ni mjumbe wa chama na ni jumuiya ya wazazi, lakini ameona mtoto anafanyiwa vitu ambavyo sio vizuri kimaadili au ukatili, akajaribu kufanya kwa sehemu yake, lakini mtaa usione kwamba yeye ana haki ya kufanya jambo lile. Kwa hiyo tukaona ili kuondoa mgongano, ili kuondoa changamoto ambazo zinaweza zikazuia utendaji wa kazi ndani ya jamii na kufikisha kusudi la chama kama jumuiya ya wazazi kwa wananchi husika, tukaona ni bora tupate mafunzo.
Kwa majina mimi naitwa Lotari Eli Kindimbo, ni katibu wa CCM kata ya Kilimani. Kwa hiyo niko hapa kuzungumzia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kilimani na ofisi yangu ya katibu. Kimsingi kwanza niendelee kushirikiana na wenzangu jumuiya ya wazazi kuwapongeza kwa kuandaa kitu hichi kikubwa ambacho kimsingi imekuwa ni kama historia kwa kata yetu na kata zingine, kwa kama mfano wa tukio la kongamano hili maalum, kwanza la kupinga masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini kuwa na darasa maalum kwa ajili ya kutoa semina kwa viongozi wapya waliochaguliwa hivi karibuni kwenye uchaguzi uliopita. Lakini kimsingi tunafahamu jumuiya ya wazazi inayo mamlaka na haki ya kutekeleza majukumu yao, lakini sisi kama chama tupo hapa kwa ajili ya kuwapa nguvu na kuwasaidia namna ya kutekeleza majukumu yao. Lakini sisi kama chama tunayo haki na wajibu wa kuchukua darasa hili na kuwa mabalozi wazuri kwenda kuzungumza na wanachama wenzetu ambao kimsingi wameshindwa kufika hapa kwa sababu mbalimbali, lakini tutakwenda kutengeneza vikao na midahalo tofauti tofauti angalau kujaribu kushare nao mawazo na vitu vingi ambavyo tumevipata kupitia darasa hili la itikadi.